Msikilizaji, saa ikiwa ni majira ikiwa ni saa 11 saa za Afrika Kanda Mashariki, tunazidi kusonga songa katika awamu ya kwanza na kuhakikisha kwamba mambo yanakwendea murua, mambo yanakwendea bie, mambo yanakwendea sawa kama sahani na kawa ndani ya nyumba. Samir Hassan na fundi Hamis Abdalla Sakabinyo. Kihistoria wengi wananijua ikiwa ni Mwafrika wa pili kuwahi kuchukua tuzo ya Ballon d'Or baada ya George Oppong Osman Weah, lakini wasipendi sana kugusia gusia ama sipendi sana kutoa toa historia kama hii, maana ni historia, wanasema ni historia mabrura matajalla kama ilivyo kasida yetu hii. Na msikilizaji, kumbuka ni kipindi cha Masala Kheri na tunakupatia fursa wewe msikilizaji kokote ulipo utuambie uko wapi, lakini ungependa kumsalimia nani ukiwa wapi, lakini vile vile pia ujumbe wako kwa wanajamii kwa ujumla ni gani. Unaweza kuja hewani ama vile vile unaweza kututumia jumbe fupi. Lakini naona vile vile pia naona kuna jumbe hapa imetumwa, anasema salamu alaikum, ni mimi Ashura Mwake Muhammad nikiwa Parklands, na wasalimu babangu Muhammad Bezega akiwa Parklands, mama Aisha, dadangu Asma Mejuma, Abu Muhammad bin Juma, Muhbir Ramadhan Mbwana, Senior Salat Hassan wa Dar es Salaam Estate, Mama Mustafa akiwa Embakasi, Maria Mapangani, Mama Amina wa Umoja, Zainab Isa wa Umoja, Zainab Isa wa Kajiado. Kunradhi msikilizaji, tushikamane na ibada. Naomba nashid mja umeiaga dunia ya Dida. Haya, jumbe nzito sana sana hii, akimalizia na nashidi yake ya Dida, naomba mja umeiaga dunia ya dada yetu Dida.
Naam.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان.
Na msikilizaji, tukizidi kusonga songa, zidi kusonga songa mbele, naona kuna simu hapa, labda tupokee simu alafu tutazidi kusonga songa mbele na jumbe baada ya jumbe ambao kama ni nyingi tuna zimetumwa leo katika kipindi cha Masal Khair. Naam, ndugu yangu Samir.
0727444454 Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fundi Ramadhan Mbwana Muhbir.
Shukran sana kijana Hamisi Abdallah pamoja na pacha wako mwema Samir Hassan.
Ndio.
Mashallah, nyinyi ni vijana mahiri wenye weledi wa kutangaza. Mwenyezi Mungu awajazie kila kheri na baraka.
Amin, amin.
Amin ya rabbal alamin.
Naanza na nyinyi, salamu kwa jopo zima la Radio Iqra pamoja na meneja wenu.
Naam.
Salamu zingine zifike kwa rais wa mashabiki Shekhe tunayemwenzi na kumpenda Al-Alama Fadilatu Sheikh Abu Muhammad. Mwenyezi Mungu amjazie afya njema. Naomba Waislamu tumuombee sana Sheikh wetu.
Amin ya rabbal alamin.
Mwenyezi Mungu amjazie afya na siha njema. Pia namshukuru, bali na yeye ni mgonjwa, leo aliweza kufika kwa mamangu mzazi kumpa pole kwa msiba wa dadangu. Sheikh, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akupe afya njema duniani na yawmul hisab, na Waislamu wote kwa jumla mahali popote walipo.
Amin ya rabbal alamin.
Ujumbe wangu wa leo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sana sana tule daku.
Naam muhbir. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa nini tule daku? Kwanza ni kujitofautisha na ahlul kitab ambao walikuwa hawali daku. Pili, Mtume anasema ndani ya daku kuna baraka sana. Tatu, unapokula daku Mwenyezi Mungu anakurehemu na malaika wanakuombea dua. Hamis Abdallah, wewe ukiombewa dua na malaika, wewe umefaulu ndugu yangu.
Naam.
Kwa hivyo nawahimiza ndugu zangu Waislamu tuwe tunakula daku, na Mtume anasema daku bora kwa mu'min ni tende. Wanaume waliooa kama mhubiri, usimhangaike mke wako, unamwamsha saa 9 za usiku akupikie sima ya bata na mboga ya matembele.
Naam. Subhanallah, subhan.
Kunywa maji kidogo na tende tatu, mambo yamekwisha.
Naam.
Hiyo ndio daku ya Rasul, tuweze kupata hivyo na mambo yatakuwa sawa, na hakuna daku ya saa 3, saa 4, saa 5, saa 6.
Naam.
Kuna watu wanasema wacha nile daku nilale lale. Kama umekula daku saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, wewe umekula sapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, msikilizaji, Mhubiri Ramadhani Mbwana, mmoja kati ya mashabiki ambao kwamba kila anapokuja hewani basi ni wenye kufanya yale ambayo kwamba wanatarajiwa kufanya kwa siku zote. Lakini nikiongezea tu kwa alichokisema ndugu yetu Mhubiri Ramadhani Mbwana ni kwamba amezungumzia sana swala la daku.
Naam.
Swala la daku jamani, iwe ni baraka.
Naam.
Mtume anatuambia tasaruhu kuleni daku jamani. Kwa hakika hii daku yenyewe ina baraka ndani yake.
Naam.
Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu walikuwa wanauliza jamani, lazima mtu kula daku? Nafikiri baadhi ya swali nafikiri tukianza anza Ramadhani liliulizwa na nikakwambia Samir, unasema na vipi ama unasema vipi kunradhi kuhusiana na swala kama hili la daku. Kwa hiyo msikilizaji, kote ulipo umemsikia shabiki mwenzenu amekuja hewani na ametoa baadhi ya fawaid zile za daku. Mimi sina ziada isipokuwa niseme jambo moja tu.
Naam.
Daku ni dakue, saumu usinisumbue.
Okay.
Haya, lakini kuna jumbe hapa inazidi kuendelea, anasema assalamu alaikum, mimi ni mzee mmoja namkaribisha Abdushakur Nur wa Jabav Residency kwa kipindi. Haya.
Okay.
Abdushakur, unazidi kukaribishwa kwenye kipindi chetu cha Masal Khair na tunazidi kukupatia mwaliko mwema sana katika mwezi mtakatifu kama huu wa Ramadhani. Naam.
0727444454 0738648881. Iqra FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ameweza kutoweka huyo katika ile hali ya kimitambo, lakini natumai ataweza kurudi. Na Msakabinyo, katika pitapita zangu kuna pahali nimeona kwamba nimeambiwa haswa kwamba utafute heshima sio umaarufu, kwani heshima inadumu lakini umaarufu ni wa muda.
Utafute heshima
lakini sio
umaarufu.
Kwani heshima hudumu lakini umaarufu ni wa muda.
Hii ni sasa na ile form is temporary lakini class is permanent.
Kabisa.
Shukran sana.
0727444454 0738648881. Iqra FM, hello.
Halo.
Iqra FM, hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Samir, nilikuwa nataka kuongea hivi kidogo amekatika.
Naam.
Na mwenzako Abdallah, mko salama?
Alhamdulillah.
Nachukua fursa hii kutakia kila la kheri kwa studio
Shukran sana.
Na mhubiri apokee salamu zangu. Mimi ni Ahmed Sheikh, niko hapa Lindi Kibra. Alafu mimi nasema hivi, ile kitu imenifurahisha sana tena zaidi kweli kweli kabisa, watoto wadogo wale wanahifadhi Qur'ani ni jambo la kufurahisha tena zaidi, maanake Qur'ani ikipotea duniani hakuna mtu atabaki duniani, lakini Qur'ani kama iko hadhi kama watoto wadogo wako naye bila shaka rahma ya Mwenyezi Mungu iko. Hii ni furaha kubwa sana kwangu. Alafu ujumbe naambia hivi, mnanipata?
Naam, nakupata ndugu yangu.
Sawa sawa, ujumbe naambia hivi Iqra, sisi wote ambao kama ndugu moja tuhakikishe la kheri kwa kila mtu. Alafu wale ambao kama pengine nimewataja wale sijawataja, mimi Ahmed Sheikh niko hapa Lindi. Salamu za Ramadhani njema na watu wote, tufukuru vizuri. Lakini mimi naambia mhubiri, kuna dako ya DAUKU, DAKU, dako. Kuna dako ile la kuliwa wakati wa suhur na kuna udako ile watu wanafanya kwa udako. Sasa hii neno hii mbili kawaida inakuwa karibiana karibiana. Nafikiri sisi nyinyi ndio wataalamu wa Swahili mtasemaje? Kupasuka kwa kanzu sio mwisho wa kuswali, tuzidishe ibada. Ni Ahmed Sheikh kutoka Lindi. East or West, Iqra
is the best. Shukran sana, shukran sana, shukran sana. Nafikiri mmoja hapa misemo imekuwa anatumia mtangazaji mwenza hapa Samir Hassan katika kupamba pamba hii redio yetu ya idhaa ya Iqra FM.
Naam.
Anasema East or West, Iqra is the best. Naam.
Na unajua pia katika mambo ya kupamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kama vile sasa katika huu ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi ambao kwamba una khairati nyingi sana. Na kama ulivyoona kwamba wale watoto wadogo wanaweza kuhifadhi ile Qur'an na waweza kuisoma. Kwanza kabisa tupeleke shukrani na pongezi kwa wazazi ambao kama waliweza kujitolea mhanga pamoja na walimu wao kufikisha watoto kama wale, pengine ni juzuu 5, pengine ni juzuu 10, hata juzuu 1, si jambo dogo rahisi, si jambo rahisi vile wanavyofikiria. 0727444454 0738648881. Iqra FM, hello.
Hello.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa naweza kuuliza swali?
Naam, uliza.
Nilikuwa nauliza kibaba cha mtu mzima ni nusu kilo ama ni kilo kasrobo?
Kibaba cha mtu mzima?
Ni nusu kilo ama huwa ni kilo kasrobo kiasi chake?
Haya, sawa sawa. Nafikiri ni swali ambalo kwamba tutaulizia, alafu inshallah panapo majaliwa tutakuwa ni wenye kukujibu inshallah.
Naam. Na ala kulli hali, katika kipindi kama hichi cha Salam, sababu kwamba wewe msikilizaji unatusikiza hivi sasa, pengine ndio wakati wako ambao kwamba umeweza kufungua redio yako. Tuko katika kipindi ambacho kwamba tunaelimishana, tunafahamishana, tunakumbushana na pia tunasalimiana katika ndani ya 0727444454 au 0738648881. Nakupa fursa wewe msikilizaji uweze kuandika ujumbe wako ama pengine kutuma arafa ama kupiga simu ili tuweze kunufaika, tuweze kunufaishana, kwa sababu katika mwezi kama huu wa Ramadhani ambao kwamba una khairati nyingi sana, ni jambo zuri, ni jambo la kushabikiwa sana ikiwa tutaweza kupendana, tutaweza kufahamishana na pia kusalimiana katika mwezi kama huu.
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. Jour après jour, un monde d'amour, tes Célia, bienvenue, meilleur de moi, bienvenue, bonheur et joie, notre mois ça, bonheur et bien.